Hii leo ikifika siku ya Thursday huwa tunaingia katika stori yangu, na kuanzia jana tulikuambia kwamba mgeni ambaye tutakuwa naye katika hii studio katika stori yangu atakuwa si mwingine bali ni Mheshimiwa Felix Oduor aka Jalang'o, mbunge kutoka upande wa Lang'ata. Huyu ni mtu wetu, huyu ni boys wetu, yani huyu ni mtu ambaye tumemjua kwa miaka na mikaka. Lakini kando na kumjua ni kumjua tu ile mimi sisi kukutana naye Nairobi, kufanya mawili hapa Nairobi, lakini kuna hali mengine ambayo sisi hatuyajui. Ushaona yake Jalasa.
Habari zenyu?
Nzuri mko. Tuachie kitu.
Mpo tu.
Tuachie kitu bro.
Mpo tu.
Wachia kitu.
Acheni nyinyi ndio mmeandikwa kazi juzi, mmelipwa lipwa hapa. Na pesa hata kuliko waheshimiwa.
Mheshimiwa, achilia kitu.
Tuko wawili, tuko wawili.
Wacheni kweli. Sasa mmeniita nini hapa? Nyinyi wenyewe mnajua hadithi zangu nini, hadithi nilisema kote. Labda mniulize mambo mengine. Lakini msianze wewe ulisomea wapi? Sitajibu, sitajibu.
Mkuu, wajua mimi nilikupigia kura Lang'ata, South C. Haujawahi kunipatia hata shilingi.
So wewe Wewe ni mpiga kura wa kuhongwa.
mpaka leo hii. Hujawahi No.
Unataka upewe kitu ni
Na kuona unapeana kitu hapa nje Lang'ata kila siku, ukienda mahali tao tao, ukienda mahali tao tao.
Tao ilitengenezewa mtu mmoja.
Oh, watu wanapanda matatu.
Tao ilitengenezewa mtu mmoja.
Watu wanapanda matatu, unawalipia fare, unawafanyia sijui nini.
Mapema ndio nzuri.
Okay. Mkuu, labda kwa hivi sasa iko namna gani? Switching from utangazaji kwa hivi sasa wewe ni mheshimiwa na uko na eneo bunge tu, yani it's not easy taking the seat katika capital city. Ilikuwa maybe tuanze tu, ilipanga vipi?
Unajua, nilipotangaza kuwa nitakuwa nasimamia, nagombea ubunge, wengi hawakuamini.
Ndio.
Wengi hawakuamini, lakini ilikuwa ni jani ambayo mimi nilitayarisha mapema sana.
Okay.
Ukikumbuka walikuwa wamesema kuwa oh, kama utakuwa na degree tena ubunge utaionea, usahau kabisa.
Usahau.
Nikaingia shuleni pale Daystar.
Ndio.
Nikaipiga Community Development and Strategic Science.
Okay.
Ile degree rahisi.
Unasikia?
Degree rahisi kabisa.
Si wewe ufanye ikiwa rahisi.
Degree rahisi.
Ukiwa unafikiria ni rahisi, nenda ufanye. Nenda ufanye.
Akasema acha niende rahisi, haitanisumbua.
Wacha. Kwa nini nilifanya community development? Ile, si ndio tena ile kufanya kazi na jamii.
Ndio.
Ndio ile kujua utafanya kazi nao wapi.
Ndio.
Community development and strategic science. Labda huyu anaweza fanya community development, lakini strategic science wewe utaionea mbali. So baada ya hapo nika graduate. Watu wakasema, huyu Jalasa anajipangia nini hii?
Okay.
Anaenda shule akiwa tayari mzee. Unajua mimi siku zote hii kutesa yote nimetesa tu na certificate ya form 4. Kila kitu hapa na pale imekuwa tu hiyo C plus yangu ndio nasumbua nayo. Baadaye si sasa nimemaliza degree. Alafu nikatangaza chini ya maji tu. Nikasema, hii ubunge naitaka sana. Alafu mara moja hiyo ilipofika tarehe 5 2021 December, nikaitisha ile fundraiser yangu ambako wewe ukuja, wewe ukuja kabisa, wewe usikuona katika fundraiser yangu.
Lakini nilituma kitu.
Ukutuma.
Nilituma kitu kweu.
Okay, kama ulituma ilikuwa nyingi, hata labda yako ilipotea potea huko ndani.
Nilituma kitu.
So baada ile fundraiser, baada ile fundraiser, watu wakasema, kumbe jamaa yuko serious huyu.
Ubunge huyu.
Wakanitegea tena kwa sababu Communication Authority ilikuwa imesema kama unataka kugombea kiti yote ile, tarehe 12 Februari ndio mwisho wako na redio na TV na pale popote pale.
Ndio. Okay.
Na tulikuwa tuwache pamoja na huyu Mwakideu aende apiganie huko Wundanyi.
Alipaniki.
Akapiga hesabu
Hela ilikuwa hakuna.
salari yake na hii kwenda kupigania nini? Gani akasema, akakunja mkia kabisa. Ikaenda na mwashako tena ile Wundanyi. Lakini safari hii jipange, jipange ama nikupange. So ilipofika tarehe 12 nikaenda pale nikatangaza kuwa basi ndio mwisho wangu wa redio.
Ndio. Ndio.
Naingia kiwanjani. Hapo bado sijui mtu yote Lang'ata.
Okay.
Bado sijui viongozi ni akina nani, lakini niko na timu yangu tayari imekuwa ikiingia ingia.
Okay.
Nikaanza ile kujitangaza kwa maward.
Ndio.
Hii ward, hii ward, hii ward. Nikakuwa ninavuruga kuvuruga. Nikifika hivi ni wamama pale, vijana, nini, kila mtu akawa anajua Jalasa sasa yuko Lang'ata.
Yuko Lang'ata.
Iko na mambo yake.
Ndio.
Kumbe sikuwa najua. Manake kuna kitu inaitwa nomination.
Ni mbaya.
Wachana na kura, wachana na kura ya mbele.
Ndio.
Nomination kupata ticket ya chama.
Kuwania ticket.
Manake katika siasa kuna hapo ndo kugombania kiti yote ile. Nomination. Yani Yesu wangu.
Na si ticket tu ya chama, lakini chama cha ODM.
Chama cha ODM.
Okay.
Chama cha ODM. Lazima kuwe na, si chama cha ODM tu.
Okay.
Yes.
Uwe na chama ambayo ina uzito
Ndio.
Ina uzito
Ndio.
katika huo wakati.
Okay.
Ndio.
Kama hii last election
Ndio.
Yes.
kulikuwa na chama mbili ambazo zilikuwa na ubabe.
Ndio.
Ndio.
Hiyo ilikuwa ni ODM ambayo ilikuwa ndani ya Azimio
Ndio.
Ndio.
na UDA ndani ya Kenya Kwanza.
Kenya Kwanza.
Ndio.
Ndio.
Sasa pale hey, nilitoa kivumbi.
Kidumbwedumbwe.
Nilitoa kivumbi. Manake tayari kulikuwa na jamaa ambaye alikuwa anakisiwa kwa atapatiwa ticket.
Ticket, ndio.
Na yeye tayari alikuwa ashagombania kiti, unanielewa?
Ndio.
Ana experience ya siasa.
Na ana experience na chama yenyewe wakati ya BBI.
Ndio.
Ndio.
Unajua BBI ilikuwa ndani ya Azimio sana.
Ndio.
Ndio.
Sasa kila wakati yeye ndiye alikuwa anajulikana kama mbunge wa Lang'ata ndani ya Azimio.
Okay. Ndio.
Kumbuka Lang'ata huo wakati ilikuwa ni mheshimiwa PS Korir.
Ndio.
Na hakuwa katika mambo ya BBI.
Ndio.
Ndio.
Na BBI ilikuwa ipangwe kila pahali.
Ndio.
So wakati wote representation, mobilization ya Lang'ata, Oscar alikuwa anasimamishwa kama mbunge wa Lang'ata, mbunge wa Lang'ata. Yeye akajua tayari ticket ni Sasa ilikuwa ni vuruge kuvuruga.
Ni yake.
Nilipiga campaign mawazo.
Kubadilisha hayo mawazo.
Na sasa hiyo bado sijasema nasimama na chama gani.
Okay.
Lakini rangi tayari nishaanza
Zinaanza kuonyesha
Kuvaa
kuvaa marangi.
machungwa, machungwa.
Mpaka chama ikaniita, ikaniambia, wewe tunaona unazunguka sana wewe.
Machungwa.
Unazunguka sana na rangi zetu. Una nia gani?
Ndio.
Nikamwambia mimi nasimama mbunge na mimi ndio mbunge wa Lang'ata. Ambaye mtarajiwa.
Okay.
Nitakuwa mbunge na party ndio bado sina, lakini mimi ndio mbunge wa Lang'ata.
Hivyo ndio Hiyo ndio hali halisi.
So hali halisi ni kuwa mimi ndio mbunge. Sasa ni either tufanye kazi pamoja ama tuachane tu. Akasema kwendagi hivyo. Hebu jiandikishe kwanza kama mwanachama. Nikamwambia tayari nilishajiandikisha kitambo.
Ndio.
Manake nilikuwa nimeenda paka Sifuna mwenyewe SG amenivisha kofia.
Kofia kwa kichwa.
Sasa nikamwambia kadi yangu ndio hii.
Yes.
Ndio hii, hii ndio chama changu ambayo nitapigania.
Right. Mkuu, kile kitu pia nataka kujua pia baada ya kupiga zile kampeni, kuvuruga pale Lang'ata. Watu walishtukia tu, Jalang'o na Lang'ata. Jalang'o bora Lang'ata. Unajua, ilifika namna gani pako kamua sasa mimi nataka kwenda Lang'ata?
Lang'ata, unajua Lang'ata marafiki zangu wote, pale ambapo niliishi mara ya kwanza, ninakokujua, tunapoenda, tunapokula, tunapopiga sherehe, shughuli zangu zote ni Lang'ata. Mimi mwenyewe naishi Lang'ata. Wengi hawako wanajua.
Okay.
Hata hiyo wakati kuna wengi wanasema, huyu aishi Lang'ata, huyu.
Yes.
Lang'ata ni kubwa wewe. Lang'ata kubwa. Lang'ata inaanzia Mavoko. Pale panaitwa Dupoto.
Okay.
Kule ndio Lang'ata kule.
Okay.
Yes.
Kuna Masai kule mwisho.
Yes.
Umeshikana Mavoko huko Kapa Oil huko.
Yes.
Nimeona hapo nyuma huko Dupoto.
Unakuja, nyuma kabisa.
Yes.
Unakuja ICD yote.
Yes.
Inland Port yote iko ndani Lang'ata.
Yeah.
Mombasa Road pande hii na bypass pande hii paka Nyayo Stadium roundabout, hiyo ni Lang'ata. Kisha unaanza kupanda juu hapa Nairobi West. Alafu unaenda Mbagathi Road, unaingia ndani ya High Rise Road paka kule Lindi. Kutoka Lindi sasa unakuja huku juu Carnival pale ambapo watu wanajua ni Lang'ata.
Okay.
Pande hii unaenda Magadi Road unafika paka Rongai, hiyo ni Lang'ata.
Okay.
Pande ile unashikana na Kikuyu constituency.
Ndio.
Pale panaitwa Karinde, hiyo ni Lang'ata. Ndio mtu huku pande nyingine unaenda paka Bulbul. Hiyo yote ni Lang'ata.
Okay.
So mtu anaweza kuwa anaishi Bulbul, wewe unataka aishi Otiende ndio ujue anaishi
Anaishi Lang'ata.
Anaishi Lang'ata.
Lang'ata.
So mheshimiwa unaishi Bulbul wewe.
Okay.
Sa hiyo tu ndio nikajua hapa ndio kwangu. Na
Mbona hukuamua kwenda home? Ushago.
Home kuna siasa za kijinga sana. We ni wa ukoo gani? We ni mtoto wa nani? Kidogo kidogo tu ukisimama ndio utastukia baba yako kumbe alikuwa amechawi. Unajua sijui nani yako amelipa nini, nani kuna mambo madogo madogo za ukoo na kuna ukabila ndani ya huko nyumbani.
Yes. Yes.
Sasa si ukabila, sijui nitaitaje. Ni ukoo tu.
Ni ukoo tu, mambo ya ukoo tu.
Mambo tu na ukoo.
Ndio.
Mara moja hii wewe ukienda kwenyu kinyesha mvua, utajua hapa Mvua hata wewe si mtoto wa huku, mama yako alikuja hata na wewe.
Yes. Wakinyesha mvua.
Hapo ndo sasa
Yes.
Stories zinakuja.
Stories zinakuja. Akasema na pia sijaishi ishi nyumbani sana katika uzee wangu.
Au kutaka hizo. Kweli.
Nairobi imekuwa mjini, ndio nyumbani.
Okay.
Ndio.
Alright.
Mwakideu sasa dakika ya mwisho pilka pilka za nomination zikaenda.
Ndio. Ndio.
Na ni very expensive nomination.
Ndio.
Hata zile pesa ambazo mlinichangia, zile ziliisha kwa nomination
Ndio.
Peke yake.
All right.
Zile ziliisha kwa nomination.
Okay.
Lakini sasa unajua akiba haiozi.
Akiba haiozi.
Akiba haiozi.
Haiozi, ndio.
Nilikuwa nimeweka kibunda fulani sasa ya dakika za mwisho mwisho.
Ndio. Ndio.
Vuruga nayo, vuruga nayo, vuruga nayo, vuruga. Mwakideu, Mwashumbe.
Ndio.
Siasa.
Ndio.
Kuna mengi ambayo naijua sahihi.
Ndio.
Ambapo kama ningekuwa naijua kitambo kabla,
Okay.
Ndio.
singeingia siasa.
Yes.
Singeingia.
Oh, kweli?
Singeingia.
Oh, yale ambayo unayajua sasa, ikiwa ungeyajua kitambo, haungeingia siasa.
Lakini sasa kitambo, Singeingia.
Okay.
Unajua?
Kwa nini?
Lakini saa hizi vile niko ndani, ni tamu sana.
Yes.
Okay.
Sitoki.
Mkweu, ukipiga haraka haraka kiti cha Lang'ata, maanake umeongelea masuala ya hela na hii michango na kadhalika, na bunda ulikuwa umeweka kando. Ulitumia kama ngapi?
Pesa mingi, pesa mingi. Kuna hata wakati iliisha paka nikasema hii ni nini hii? Pesa mingi paka unapiga mahesabu unasahau. Unaachana nayo. Kwa sababu imagine, unajua tuseme wewe unagombea kiti kule nyumbani.
Ndio. Ndio.
Unajua kabisa unakutana na Wataita.
Ndio.
Na ni wale wa nyumbani pale.
Yes.
Na wanaongea lugha moja.
Yes.
Na hawa ni wa hapa hapa, na unajua eneo bunge lako.
Yes.
Okay.
Ukiwa wewe ni mbunge wa Nairobi, tuseme kama Lang'ata.
Yes.
Lang'ata lazima ujiuze kwanza kwa makabila kama 20.
Okay.
Tofauti tofauti wa kuelewe.
All right.
Hizo ni mikutano kama 20 za kwanza za kabila tofauti tofauti, wa kuambia jamani, ndugu zangu wa Meru, mimi naitwa nani?
Ndio.
Ndugu zangu wa Masai, mimi naitwa nani? Ndugu zangu wa Kikuyu, ndugu zangu wa Luhya, ndugu zangu wa Kisii. Kuna wanakupangia mikutano.
Okay.
Kwa wewe katika uongozi wako utatuweka wapi? Je, unajua na wako na uongozi wao.
Okay.
Tuseme hizo ni mikutano 20 za kwanza. Kisha sasa ukutane na group ya mama mboga. Kisha ukutane na wale wa bodaboda.
Ndio.
Kisha ukutane na wale digital taxi akina Taxify, Uber, hizi zote uziweke pamoja. Kisha ukutane sasa na wazee wa kanisa. Kisha ukutane sasa na wanabiashara. Mtu mmoja utakutana naye hata mara 10. Yeye ni Mkisii, yeye ni mzee wa kanisa, yeye ni wa bodaboda, yeye ni, unajua. Sasa unazunguka tu same people.
Okay.
Lakini unatumia hela sana.
Alright, mheshimiwa.
Na hela ambayo inatumika sana sana ni strategy.
Okay.
Strategy hapa uende pale, kuna mashughuli ambazo inafaa ufanye hapa na pale.
Okay. Ukizungumzia strategy pale vile, politics ni strategy. Hivi unaweza kusema ni strategy gani uliapply ama jina lako pia maybe lilikusaidia sana katika hizi siasa?
Siwezi kataa, jina ilinisaidia sana. Manake watu tayari walikuwa wananijua kama mtangazaji Jalang'o.
Ndio. Jalang'o. Ndio.
Na ni mimi nilikujenga wewe kama mtangazaji.
Kilichoniumiza zaidi ni kuwa
Nilikujenga sana nikainua jina lako wewe.
Wewe wacha.
Bila mimi wewe hilo jina lako nilikujenga ukajulikana jina lako wewe.
Nini wewe? Mimi nilikuwa Jalang'o, wewe kama bado kukinyesha mvua huko Baraka.
Okay.
Endelea.
Tukifanya mambo theater alikuwa yuko wapi?
Tukiwa theater huko Baraka, huko bado unakula mnazi, unakunywa mnazi Mangweni, bado umekaa Mangweni.
Wewe tulimleta 2010 Nairobi.
Wewe.
So jina ilinisaidia.
Ndio.
Kilichoniumiza zaidi ni kuwa hata hilo jina tena haiku, by the time nilikuwa najaribu kuingiza kwa ID, muda ilikuwa imepita sana ya deed poll. Hata haikuwa pale. So nilikuwa najiuza kama Jalang'o, lakini nawaambia kila pahali ukifika pale utaona jina Felix Oduor.
Ndio.
Lakini 2027 itakuwa tu mara mbili. Jalang'o Jalang'o. Hakuna kama Miguna Miguna. Sasa pale utapata tu Jalang'o Jalang'o. Na hivyo hivyo nilivyowanyonya ndivyo nitawanyonya tena.
Okay.
Yaani huwa siendi chochote ambacho siwezi kufanya. Manake sasa siji tu naja na tajriba. Manake sasa unajua ile ilikuwa tu kubambanya na bambanya.
Okay.
Unakutana na mtu anakwambia okay, mimi ndio kwa kiongozi wa daku yako, ni mtu wa Buruburu huko. Unakutana na mtu amepanga mkutano kabisa.
Okay.
Na kumbe hata hawaishi huko.
So uliongea na strategy gani Jalang'o?
Mimi strategy ambayo niliingia nao ni ilikuwa ni ya viongozi. Heshima kwa viongozi ambao wamekuwa kule na kutaka kujua ni nani ana usemi sana hapa.
Nikakuwa nazungumzia wale wazee wa kila ward nini hapo, akina mzee Okumu, akina mzee Opela Mbuso, wazee tu yani ambao wanaielewa ile Lang'ata, wamekaa pale. Kisha nikakuja na vuguvugu ya vijana ambapo sasa ndio walikuwa pale mbele, wazee mbele, vijana wanafuatilia wakiwa wameshikilia. Inakuwa tamu tena sana.
Nzuri tena zaidi. Na ukaiokota.
Ilikuwa tarehe 9, tarehe 10, tarehe 10. Watu wametangaza tayari Jalasa amebwagwa chini. Na sisi mahesabu zetu tunaziona pale, tunasema hii tamu hii. Ilipofika saa 1 asubuhi, yule ambaye watu wengi hawako wanamwamini kuwa atakuwa mbunge ndiye alikuwa wa kwanza kutangazwa, kwa sababu rafiki yangu Korir tayari alikuwa amesalimu amri.
Amesalimu amri.
Akasema kwa nimepiga mahesabu zangu, watu wa Lang'ata asanteni sana, mbunge wenyu mtarajiwa ni Jalasa.
Jalasa.
Ndio.
At what point, maanake unajua tena siasa za ODM, siasa za hapa na pale. At what point sasa uliitwa pale ofisini wakasema by the way, vile tumeona
Hakukuwa kuitwa.
ilikuwa ni kuvurugana katika nomination pa.
Hakukuwa kuitwa. Kwanza tulitumwa tukaende kwa ile inaitwa consensus. Ile nyinyi mnagombeana watu wa 6, kaeni chini msikizane, basi mtupatie mtu mmoja.
Okay.
Ikakataa.
Ikakataa.
Tukasema unajua kila mtu katika siasa anajiamini yeye ndio.
Yeye ndio, yeye ndio.
Kusema.
Ndio.
Hakuna atakayekubali kuachia mwingine. Kuna wengine usikizana wakaenda wakachia.
Okay.
Kukaitwa mkutano moja kubwa sana ya wazee. Ambapo ilikuwa sasa ni ya kumpatia yule jamaa mwingine ticket.
Okay.
Kaambiwa wewe sasa hapa tulivyofika tumekaa chini tukamua ticket huyu ndiye atakayepewa. Baba amesema ni huyu na ni huyu.
Okay.
Wewe ushapangiwa, baba akiingia wewe utaingia katika communication ya the president, presidential press pale, mkuwe mna run communication kwa sababu kuna tajriba katika mambo ya utangazaji nini. Baba anaingia. Baba anaingia na baba akiingia unaenda kwa pale kwa presidential press service. Nikasema yenye hiyo siamini sana. Siamini sana mimi nataka hii. Roho yangu sana iko katika hii. Tupelekeni tu kwa nomination. Wananchi waamue. Kwa sababu nilikuwa najua campaign ilivyokuwa tayari nimepiga na nilikuwa nimejiamini.
Okay.
Wakakataa kataa. Sasa hiyo usiku, na pole sana kwa wazee wangu ambapo walichapwa hiyo siku na mkutano hiyo ya ticket ikaribika. Ilikuwa viboko, wazee walivurugwa sana.
Okay.
Kina vijana wangu wengine walitokea sijui wapi. Walikuja tu wakavuruga ile mkutano wakasema kuna kitu kama hiyo. Watu wanaenda nomination.
Alright.
Baadaye watu wakaenda nomination na nikawafanya ile Ndio.
Ukawapiku. Nataka nikuregeshe nyuma kidogo mheshimiwa.
Niambie.
Maana vijana wengi kwa hivi sasa wao wanasikiaga tu Jalang'o kuanzia ukipiga wewe kuwa mtangazaji, kuwa mcheshi mojawapo wa wacheshi wazuri zaidi hapa nchini Kenya, Mkubwa zaidi hapa nchini Kenya mavipi?
Mkubwa zaidi.
Na vile vile pia mwanabiashara mbalimbali, kujituma zaidi, si kwa mitandao, kila pahali.
Kweli.
Na hivi hivi ukaingia katika siasa, tukiwa tunazungumza wewe ni mheshimiwa Lang'ata pale vile. Waregeshe nyuma kidogo, ushai kusota maybe? Ushawahi sota? Maanake wengi wanakuona hivi wanaona tu you have made it in this life.
Kuna wakati ambapo ungeangalia katika kamusi neno sota, sura yangu ingetumika kama for example. Sota for example ndio huyu. Manake sisi sote tulikuja huku kutafuta tu. Nairobi hatukujazaliwa huku.
Ndio.
Safari imeanza Homa Bay kule, mimi nikiwa ndio nimemaliza shule. Nimetoka kule Nyang'oma Boys Secondary School, nimemwambia mzee wangu anipeleke college. Hajawahi cheka kuliko hivyo, na alicheka sana. Akasema jamani, wewe mwenyewe umeona nilivyoteseka kukupeleka High school.
Nyang'oma. Ndio.
Sasa ya college ndio tunatoa wapi? Hapa umemaliza. Umemaliza na tumemaliza. Nikajitosa ulingoni kama mvuvi. Unajua siku zote naambiaga watu kwa mvuvi wa samaki hawaelewi. Kwa sababu ukiwa Kericho kama una kazi utaingia kwa Ukiwa Narok na una kazi utaingia kwa ngano.
majani.
Ukiwa Kitale una kazi ka kijana utaingia ndani ya mahindi. Ukiwa wapi? Kwenye Taita labda uenda kwa migodi
Kwa migodi ama kwa mchele.
Hamna vitu mingi Taita. So tusiseme mambo.
No, kuna mbuga ya wanyama unaweza kuingia kule na kadhalika.
Kwani kama mnyama tu.
Ama kutalii.
So kaingia pale Vua hapa na pale, kisha kuna kampuni ikaja pale Homa Bay inaitwa Capital Fish. Nikaingia pale katika processing ile ya samaki. Ile mbuta inaletwa nini za kusafirishwa kwenda Ulaya. Siku moja tu mzee wangu akaniambia, nimesikia ulikuwa unataka kwenda college. Bas, shika hizi shilingi 800, shati zangu mbili ndio hizi, longi zangu mbili ndio hizi, nenda ukawa mwanaume. Nilikuwa nakuja kumtembelea anti yangu hapa Nairobi ambaye alikuwa sasa ndio awe mwenyeji wangu, aje akanipeleka shule, mambo kama hizo. Nikakaa naye pale, baadaye kaanza hizi mashughuli za mijengo, shughuli zote hapa Nairobi.
Okay.
Industrial area wapi, kila pahali kutafuta tafuta. Lakini siku zote nilikuwa najua niko na talanta, bado nilikuwa natoka siku zote kutoka shughuli hustle naingia National Theatre. Hata ndio tunakutana na wewe National Theatre kitambo sana.
Ndio. Ndio.
Mwakideu bado sahi hata jui Nairobi ni wapi.
Nilikuwa niko Ujerumani.
Yuko sijui
Nilikuwa niko Ujerumani
Ujerumani. Kufanya nini Ujerumani?
yuko sijui wapi Mombasa huko.
Nyinyi mkiteseka hapa Kenya National Theatre, nilikuwa Ujerumani ama nilikuwa wapi? Nilikuwa Ujerumani nafikiri ama
Ujerumani gani? Ujerumani gani? So pale tuko National Theatre pale. Na pale ndio sasa makateli hata kupata nafasi, muulize huyu, kupata nafasi ya kupresent na kukua kwa timu ngumu, kwa sababu pale pia kuna watu wamekita mizizi,
Ndio.
Ndio.
wanasema hapa ni kwao, we nani uje tu.
Ndio.
Unanipata?
Ndio.
Nakupata vizuri.
So nikakuwa ninafanya maaudition na niko kwa magroups, lakini sipati nafasi ya kuperform, ya kuonyesha.
Ndio. Ya kuonyesha kipaji chako.
Hata nikipata nafasi tumeenda tu kule mashinani, hakuna mtu anajua ati huyu ni nani na anaweza fanya nini.
Ndio.
Unanielewa?
Nakupata vizuri.
Siku moja tunafanya setbook hapa inaitwa Mwisho wa Kosa. Na wanafunzi wamejaa kujaa. Sasa hiyo bado siko kwa main cast, niko kwa shadow casting. Yaani kama kuna Mwashumbe, kuna Mwashumbe mwingine.
Ndio.
Huyu Mwashumbe kama yuko, huyu Mwashumbe anaingia.
Mwashumbe anaingia.
Sasa hiyo siku ya kwanza wakalipwa wale main cast. Wengine wakaenda sherehe zao. Sasa the next day wanafunzi tena kujaa, kwa sababu kulikuwa kunajaa karibu mwezi mzima.
Kujaa. Ndio.
Huyu jamaa mmoja ambaye anafungua na yeye ndio mtambaji, hajakuja, haonekani. Walimu pia sasa masaa zinaenda.
Ndio.
Wanasema jamani, sasa itakuwa vipi?
Uko na lines.
Kuna nini, nani masaa wanafunzi wanafaa kurudi. So nikaambiwa, hey, nani? Sasa hiyo hata si Jalas mimi, naitwa tu Felix.
Felix, Felix. Uko na lines.
Uko na lines, utaingia. Nikamwambia, jamani, hii ndio muda ambao nimesubiri siku zote. Nipatieni nafasi. So wakajaribu wakasema, kwa sababu ya pressure walimu, wacha tumpatie.
Okay.
Hata kiharibu itakuwa tu ni saizi saa 8 Atakuja.
Jamaa atakuja.
Hiyo siku ndio sasa nikasema, nikamwambia Mwenyezi Mungu, kwani ilikuwa huyu jamaa aende alewe, aende ulevini ndio sasa mimi niweze kuonyesha kipaji. Unanipata?
Nakupata.
Sasa pale wanafunzi wamekaa, giza ikapiga ile National Theatre pap. Mimi tayari nimeipiga kanzu nyeupe na inaitwa Walai.
Arafat. Na walai, walai.
Kofia walai. Alafu ile light ya National Theatre kanipiga sura pap. Kumbuka kila pahali kuna giza.
Ndio.
Na ile spotlight iko kwako.
Ndio.
Karibuni sana katika riwaya Mwisho wa Kosa. Ni riwaya iliyoandikwa naye Z Bruani na kuchapishwa na Longhorn Publishers. Na kwa idhini ya Longhorn kunakiliwa naye Bwana Jasper Okda. Huyo ni mkurugenzi wa kikundi maarufu Jicho 4 Productions, kikundi kinachojishughulisha na uigizaji jukwani vitabu vya fasihi katika shule za upili nchini Kenya. Ili tujue ni msika yupi aliyotenda kosa lipi na vipi na lini na kwa nini. Jiunge nasi toka hapa hadi ufuoni mwa bahari, meli yetu itakapotua nanga kwa uhondo ribo ribo. Mwisho wa Kosa ni hadithi kumuhusu Monica. Monica, nilipiga wewe.
Ulichukua juu kwa juu.
Nilipiga paka nikimaliza nikisema msicheze mbali ungarobo. Mimi mtambaji wenyu takuwa naelekeza hadithi hii ya Monica. Twende kazi. Standing ovation, na ndio show imeanza. Standing ovation Imeanza, hata scene 1 bado.
Na ndio show imeanza.
Yule jamaa aliambiwa huko unakolewa.
Endelea.
Waambie wakuongeze chupa mbili.
Leo kabisa huko.
Zidi kulewa.
Zidi kulewa.
Mara hiyo nikachukua kabisa. Nikachukua na nikawa ndio the best narrator National Theatre for 6 years in a row. So back to back tunaenda manarrations, mashule, wapi National Theatre, wapi nini. Siku moja tu nikasema, Lisilobudi Ndio mwisho wangu hapa.
Hutendwa.
Ndio.
Tukaanza hizi maplace zetu za lugha lugha.
Ndio.
Za Kijaluo, za Kikuyu, za Kiluya, lakini ile ya Kijaluo na Kikuyu peke yake ndo zilishika.
Okay.
Ndio.
Taita tukujaribu. Manake hata tungefanyia kina nani, hamko. Nchi mzima mko watu 200,000 tu. Nairobi hamko kabisa. So tukaipiga pale. Ikawa Royal Media wameanza vipindi local productions. Hapo ndio tukakuwa na ile Mother in Law, Inspector Mwala na Papa Shirandula.
Ndio. Ndio.
Okay.
Sasa pale tukakuwa tunatamani sana kuingia pale. Tunamwambia tu rafiki yetu Awilo, Awilo jamani, tafadhali tuingize, tuingize. Siku moja Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Mzee Charles Bukeko Papa.
Papa.
Akatuita akatuambia sasa Wilbroda anaolewa na kuna ndugu zake wajomba wake wanakuja kutoka Ugenya. Na nyinyi ndio hao wajomba wake. Akasema basi ndio hii. Kaambia Otoyo ndio hii, ndio hii ile muda. Sasa wakatupatia script. Wakasema chagueni jina hapa. Sasa leo labda ningekuwa naitwa Otoyo. Na Otoyo angekuwa naitwa Jalang'o.
Jalang'o.
Oh.
Si ati ni Papa alituambia chagueni tu jina.
Vice versa.
Okay.
Nikasema nipatie Na Otos.
So majina yalikuwa ni Jalas na Otoyo.
Okay.
Oh, okay, na Otos.
Majina nyinyi ndio mlikam nayo ama Papa ndio alikuwa ameandika?
Ili Papa ndiye alikuja nayo.
Okay.
Okay.
Ndio.
Kukakuwa na Jalang'o na Otoyo.
Ndio.
Alright.
Tukaambiwa tu script ndio hiyo.
Ndio.
Otoyo akasema basi nitachukua hiyo Otoyo basi. Wacha nisome hizi lines za Jalang'o.
Alright.
Hivyo tu.
Alright.
Ndugu yangu nakwambia, nikamwambia Otoyo sikiza. Hii ni nafasi tumekuwa tukisubiri sana. Tukichezea ati tutakuja hapa tukaa hapa siku mbili, ati sisi ni wajomba tu, Alafu turudi Ugenya.
Kama wajomba alafu mrudi Ugenya.
Tutakuwa tumejikosea sisi wenyewe na tumekosea Mwenyezi Mungu. Sasa tumeambiwa script nini nini. Waliposema tu action. Ile script tulisahau kila kitu. Tulipiga show. Set mzima watu wanacheka tu. Watu wanacheka tu. Sasa tukaambiwa jamani, hata tujui tutachonga gani tuweke kwa TV na gani tabaki wapi. Jamani, jaribuni script kidogo basi. Tulipiga. That Thursday night hata sikuwa na TV nyumbani. Niliona hiyo show kwa bar. Nikiwa najiona kuna kelele, lakini naiona tu pale. Watu wakauliza hebu si kwa baba, unajua hapa watu wanakula hapa.
Yes.
Na kuna kelele, watu wakasema hebu wekeni hiyo nini. Watu hapo wanacheka tu na sijawaambia ni mimi pale.
Ndio.
Nikatoka. Kesho yake tukapata simu kutoka kwake coach Waruru Wachira. Akiambia Papa, jamani, wale vijana wawili badilisheni script kuwa wakati wengine walikuwa narudi Ugenya, wao waliruka kwa basi, bado wako Nairobi.
Wako Nairobi.
Ili tubaki pale pale Kwa show.
kwa show.
Hivyo ndio tukabaki pale tukawa tunapiga. Baada ya muda ikawa ni Nyambane anatoka pale Kiss FM.
Shikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo mkono kwa Nyambane. Shikilia tu hapo hapo tu. Shikilia hapo hapo.
Vidokezo vya matukio kwa ufupi.
Yaani kwa ufupi ni kwamba siku 11 pekee zimesalia kutuma maombi ya ufadhili wa masomo ya juu na Wizara ya Utalii katika kaunti ya Kisumu yafanyiwa marekebisho. Kwa yale mengine mengi, Edwin Simiyu atakuwa na kufahamisha zaidi ikifika mida ya saa 3 kamili East African Time.
Vidokezo vya matukio kwa ufupi. Stori yangu.
Tumerejea tena katika stori yangu na tumekuambia kwamba leo hii tuko na mheshimiwa Lang'ata Felix Oduor ama ukipenda almaarufu Jalang'o katika studio yetu akitupa stori yake vile kulivyokuwa. Hii ni Radio 47 hapa ndipo, na najua kwa hivi sasa maybe ungelipenda pia wewe mwenyewe pia kusikia pia kumuuliza swali ama mawili matatu, hii story ikiwa inaendelea, tutakuwa tukupatia fursa pia. So Kiss Nyambane anatoka pale vile.
Nyambane yotoka Kiss na imetangazwa matangazo kubwa sana. Can you replace him? Do you have what it takes? Can you host the show? Unajua mbwembwe za kule. Imepigwa paka unajiuliza, jamani. Sasa hapo Churchill akatuambia nafasi imekuja na hatu sikizeni sana matangazo, mjitayarishe tarehe. Churchill ndiye alitupeleka.
Akatuambia sasa tutakuwa tunaenda kule. Kufika pale kulikuwa na watu wengi sana. Watu wengi, watu wengi wamekujia ile nafasi. Asubuhi mapema kuna msichana hapo koja na Kiingereza zake mingi, Kiingereza zake nyingi hapo. If you have a degree, move to the left. If you don't have, move to the right. Degree ilipasua watu katikati. Kama kulikuwa na watu 2,000. Watu 500. Watu hawana hii kitu. Na nawaomba sana nyinyi wawili, endeni shule. Endeni shule. Nawaomba nyinyi wawili, endeni shule. Mtataka kuwa viongozi hapa mbele. Unajua kama pale Taita. Siku moja Mwakideu ukitataka kuwa gavana. Alafu sasa ndio aanze kusumbuka hapa River Road kujaribu kuchonga chonga. Nendeni shule ukiwa na nafasi.
Okay.
Ha? Ile akaja tena katangaza. Kama uko na degree ya communication na media related studies, ingia right, kama una asante. Mimi saa zote naingia tu huku kwa watu. Nakumbuka saa hiyo mimi certificate ambayo niko nayo ni birth certificate na ya form 4.
KCP.
Na form 4 nilikuwa nimemaliza shule nawe.
Okay. Okay.
KCP kwa nataka nipe watchman wa kuchunga na room.
Okay. Uko na form 4.
Sasa dakika mwisho sasa tumebaki wachache sana. Sasa ndio sasa tunaingia pale kwa panel.
Okay. So umejipeleka kwa degree.
Hauna degree.
Nimejipeleka kwa
Hiyo hauna, lakini kichwa
Hauna communication.
Sina chochote.
umejipeleka kwa degree.
Nimeingia pale. Ilipofika wakati yangu nikaingia pale. Nikaambia sikizeni. Hizi vitu zote mnataka sina. Lakini ni mimi ndio naweza hii kazi. Patrick Wako akaniambia, I think I love his confidence.
Confidence.
Hii yake ndio hili. Nikasema tutamjaribu. Kujaribiwa pale. Tena sikulalisha. Piga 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 piga. Ikawa sasa siku ya mwisho tumebaki watu wangapi?
Wawili.
Mimi na Larry Asego. Larry Asego pale nikajua huyu atachaguliwa. Atachukuliwa, nikamwambia good luck. It was a good try.
All the best.
Yeah.
Kwa sababu tayari yeye kizungu anaielewa. Yeye ni mwalimu wa Ufaransa. Yeye ni kijana wa Nairobi. Na ukweli pale wakaja wakatuambia sasa kuchagua imekuwa ngumu. Nyinyi wote wawili
Okay.
mmechukuliwa. Ndio tukaanza kazi pale, lakini Larry na Caro ndio walianza. Mimi nikawa nafanya kitu inaitwa inside story.
Okay.
Nje ya studio nikijifanya niko ndani ya studio. Niko mbali. So wakiwa napitia pitia magazeti. Baadaye watasema, we can see Jalang'o is calling. Sasa hiyo niko tu hapo nje ya studio. Why is he calling now? Hello Jalas. Yes, Larry. Have you read Nation page 39? This underwear. Naleta mastori ambazo hata ziko kwa gazeti. Hakuna mtu ataenda kaangalia Taifa Leo page. Na kuja tu na mastori zangu.
Yeah.
Vitu fani fani pale watu wakaanza kusema, tunamtaka huyo jamaa ndani ya studio, tunamtaka ndani ya studio. Nikaitwa ndani ya studio. Ndio ikawa morning breakfast, Caroline Mutoko, Larry Asego na mzee Jalas Kapiga piga pale, Larry akaambiwa basi sasa wewe utatoka, wawili hawa watabaki.
Jalas mwenyewe. Wabaki wawili.
Larry akaingia kule Classic, mimi nikabaki na Caroline pale.
Alright.
Tukapiga tukapiga tukapiga. Siku moja nikasema tu, kwani iko nini? Wacha nirushe, nijitoe tu. Wacha nijaribu kwingine. Ikawa rafiki yangu wa karibu sana TJ Japani, Papa Mopao anapanga ile kwanza kazi pale
Tom Japani. Highway.
Radio Maisha. Seme tu nini. Ndio nikaja pale. Kaja pale nikampata, nimeingia breakfast show. Tukawa mimi na Mshamba na alikuwa anaitwaje Esther
Esther.
Esther.
Esther Ingolo.
Ingolo. Tukawa tunaipiga pale nini nini. Aingiani lakini unasukuma inavuruta, inavuruta, inavuruta. TJ siku moja akamwambia huyu nyang'au hapa, hebu jaribuni. Hebu jaribuni kwa pamoja.
Lakini Nyang'au alikuwa asubuhi.
Ilikuwa asubuhi mimi.
Hiyo
Alikuwa asubuhi.
Ilikuwa asubuhi throughout.
tulikuwa na wewe.
Ilikuwa ishaanza.
Throughout Ilikuwa ishaanza.
Ilikuwa imeanza kitambo.
Sasa wale wawili wakatolewa. Tukabaki na Tukaibadilisha sound, texture, feeling, vibe ya Swahili Radio.
Na wewe.
Hiyo ilikuwa ni kama kuzaliwa upya wa Swahili Radio. Tulipiga Mkwe unakwambia tulikuwa tunaingia redio hivi. Alex na Jalas.
Yes.
Wewe unajua Alex na Jalas, unajua wewe.
Najua.
Wewe unajua tukisema tunakuja hapo unafukuzwa kazi wewe. Unapelekwa jioni ama saa 2 usiku ongea na watchman wewe.
Sio sahi, sio sahi mkweo.
Lakini sasa wewe ni mkubwa.
Sio sahi.
Mambo tumemaliza. Kasukuma pale pale, tukawa sasa tunatengeneza pesa, nikamwambia basi tuongezeni pesa hapa pia sisi tuache. Ati huyu anatishia nyamarero tu. Hakuna pale anaweza enda. Siku moja nikaleta nini hapa? Resignation. Natoka. Unatoka aje?
Ndio.
Natoka siko tena. Ati oh nini jipange nini nini nini. Oh, unajua kule highway.
Ndio.
Hauwezi lipwa mingi kuliko mdosi wako.
Ni kweli.
Mdosi wako tusema nilipwa 600,000. Afadhali wakulipe 599. Lakini waliniambia mambo mengi. So nikatoka pale. Nikaenda nikajiunga na Jeff Koinange.
Okay.
Hot 96.
Ndio.
Jeff Angelas. Watu wakifikiria itakuwa ni mchezo tu. Ile pia ndio sasa tukapiga, tukaanza sasa ile feeling ya kuleta visual.
Ndio.
Ile radio inashikana na
TV.
Ndio.
Ikawa inatembea sana mtandaoni mpaka siku hizi naona bado watu wanazikatakata zile clip wanaweka kwa TikTok kila pahali. Alafu sasa hiyo wakati sikuwa tena naongelea juu ya tajriba ama nini.
Okay.
Ilikuwa we nilipe nitoke.
Okay.
Kwa sababu radio ilikuwa nimeifanya. We nipe pesa nitoke.
Okay.
Milele FM wakatuita nao. Walikuwa wanatulipa wewe. Lakini walitulipa hivyo miezi 4 tu. Lakini wale watu wa gani wale? Tukaipiga pale na Mwakideu tena, lakini tena kufanya kazi na huyu bwana mimi hupenda sana. Tukawa tuna gel vizuri nini. Tukaifanya radio ikapanda sana, ikajulikana sana. Na team ikakuwa ni team kubwa.
Okay.
Nini. COVID ikakuja. COVID ilipokuja, kukawa na ile salary cut. Kumbuka ni pesa ilinileta hapa.
Okay.
COVID ikakuja. Kwanza kabisa nikakataa, sikatwi pesa yangu. Manake show yetu bado inatengeneza pesa zaidi hata kuliko wakati COVID haikuwa. Sasa hii tumekuwa na advertisers wa sanitizer, tumekuwa na watishu wameongezeka hapa. Ministry of Health mnatukataje pesa? Wakasema sasa si wewe peke yake, hii ni blanket ile. Nikakubali kukatwa. Wakaniambia sasa itabidi uresign ndio sasa usign contract mpya. Tulivurutana. Usiku nikampigia Mwakideu nikamwambia, boss, tumeongea nao watu mpaka saa hii saa 6 usiku. Kesho mimi siji na nimewacha kazi.
Na story ikaishia hapo hapo.
Na ikaisha.
Shikilia.
Nikakuwa jobless for 2 hours.
Edwin Simiyu yuko standby.
Nilikuwa jobless for 2 hours.
For 2 hours.
For 2 hours.
Shikilia, shikilia. Shikilia hapo hapo.
Tajiri baba. Unabisha.
Papa.